Shadow, natosha mzee. Ukiendelea utajiumiza bure.
Karibu mama. Asante sana. Nzuri, shikamoo. Karibu. Pale tuna mikoti ya suti, suruali za cadet. Hapa tuna mashati, pale tuna ma-t-shirt. Huku kuna viatu na huku nyuma unaweza ukachagua unachokitaka. Sisi tusaidie nini?
Hapana, sihitaji kitu.
Tusaidie nini mama?
Namuulizia mwenye hili duka.
Mwenye duka umemkuta, ila kwa sasa ipo busy kidogo. Kama utamsubiri itakuwa vyema zaidi mamangu.
Asante.
Basi sawa, karibu.
Poa. Sorry. Asante. Shikamoo.
Mama baba.
Safi. Amna kako dada. Karibu sana.
Nimekuja kumuulizia Noah. Na siku nyingi sana sijaonana naye. Sijui unaweza kuniambia yuko wapi?
Na muda mrefu sana sijaonana naye. Na pia sijui yuko wapi. Umejaribu kuongea naye?
Kila nikimpigia simu hapokei. Nikaona labda ni kutokana na wingi wa kazi zake. Ndio maana nimekuja kumuulizia anaendeleaje ili moyo wangu uridhike.
Ngoja nijaribu kumpigia simu. Pia hapokei simu yangu. Ila usijali mama, mimi nikikutana naye tu nitamwambia aje nyumbani.
Hapana, usimwambie kuhusu kuja nyumbani. Labda kama utabahatika kuonana naye, mwambie mama yake nimemisi sana.
Sawa. Sawa mama, nimekuelewa. Pia nitamwambia endapo nitamuona.
Basi nikuache.
Okay, karibu. Vipi hali ya mgonjwa daktari?
Wewe ni nani yake?
Ni mkwe wake.
Na ndugu zake wengine wapo wapi?
Nimejaribu kuwatafuta lakini hawapatikani.
Ina maana hana mtoto?
Mtoto anaye, lakini mimi nipo kwa niaba ya watu wote.
Okay. Pole sana. Mama hatuko naye tena.
Unajaribu kusema nini daktari?
Yeah, ni kama ulivyosikia. Mama hatuko naye tena.
Taka kulala iye akusaye na unikumbusha kisha ndafanana kwa kila hali nimeridhika. Mwambie mama yako ushapata mwali yule wa ndoto zako mambo ng'ari ng'ari.
Epesi. Sikupi simu.
Oa. Kwa nini ulinidanganya? Ni wewe ulinipanga kuwa Chris amekufa, lakini leo nimeona kwa jicho langu. Wanichukuliaje? Nachukulia poa, sio? Bali ni kesi. Hivi kwa nini unazijua sana hatua zangu? Kwani wewe nani beach boy? Ha?
Kama nikikwambia mimi ni nani, utaniamini?
Shega.
Mimi ni kakake na Chris. Na kuhusu taarifa ya kifo cha Chris ilikuwa ni ya kutengeneza. Na hii nilifanya kwa sababu ya usalama wa dada yako. Otherwise, dada yako alitakiwa apotee kama alivyopotea nao. Kama unayapenda maisha yako, acha kabisa kumfuatilia Chris. Kwa maana hiyo itasababisha maisha ya dada yako kuwa hatarini.
Osa. Baridi, mimi nimekusoma askari wangu. Lakini kwa nini Chris anikataa? Yaani anafanya kama nijui tu.
Chris amepoteza kumbukumbu, hivyo hakumbuki baadhi ya matukio ya nyuma.
Kishoga yangu wa nani wa machungwa, yani mimi nampenda na matikiti, akija hapa hachituta na kitoga machungwa 10 matikiti wata. Sijui tena wapi. Weka ni mchana ulisema usiku utatuletea picha za Chris, haziko wapi?
Mimi nilikuwa nazingua tu mkubwa. Alikuwa sio Chris wala nini, nimemfananisha.
Unaona? Mimi nilijua tu. Alafu mnasema oh, Kaniki kaacha bangi. Aache bangi wapi? Linavuta uchochoroni leo limekuja kumbuka hadharani. Hivyo ungekurupuka kwenda kumwambia Sikitu kabla yetu sisi, ingekuwaje? Wewe mbona unapenda kuchokonoa chokonoa mambo wewe? Mtu watu amekufa muda mrefu, amezikwa, amejiozea huko. Eti nimemwona Chris. Ulimuona wapi? Kaburini ya hela. Pumbavu mkubwa. Jicho lenyewe moja. Unaweza kumuona mtu wewe? Toka hapa nenda ukale chakula nyumbani huko.
Sasa nimekuonyesha
Shida yako. Ondoka nenda zako nyumbani.
Nazingua uje.
Nimekwambia ondoka nenda nyumbani, mpumbavu mmoja wewe. Yaani nisinge kuzaa wewe, sijui ningepata na matatizo gani jamani. Ningekuwa kila siku na wana tumbo, liangalie hivi. Angekuwa bado yuko tumboni angenua. Utaitwa moke. Natola bai.
Tunakwenda kuitazama Sikitu kupitia Movie In Swahili na hii ni episode ya 18. Tunakwenda kuangalia highlight ya season hii, nini ambacho kilitokea humu ndani, na nisikuchoshe sana, tuende tukatazame nini ambacho kili happen kupitia Sikitu ya leo Jumanne.
Tunaendelea na sirizi yetu ya Sikitu na hii ikiwa episodi ya 18. Mama yake Noah anakwenda kumtafuta kijana wake kwa mpenzi wake Irene, lakini Irene anamwambia mama ni siku nyingi sijaonana Noah. Mama anamwachia Irene ujumbe. Siku ukionana naye mwambie mama amekukumbuka sana. Mama anaaga na kuondoka, lakini masikini ya Mungu, kuna gari upande wa pili linakuja kasi na kumgonga mama yake na Noah. Watu wanamsaidia na kumpeleka hospitali. Baada ya madaktari kumpima, wanagundua mama alishafariki kitambo. Hili limekuwa pigo lingine kwa kijana wetu Noah. Inabaki kazi ya Irene kumtafuta Noah. Irene alijitahidi kumtafuta Noah, hatimaye alimpata na kumpa habari ya kifo cha mama yake.
Karibu mama. Nzuri, shikamoo. Karibu. Pale tuna mikoti ya suti, suruali za cadet.
Masikini Noah wetu alilia sana, lakini Noah hakuacha mipango yake ya kulipa kisasi.
Hapa tuna mashati, pale tuna ma-t-shirt, huku tuna viatu na huku nyuma unaweza ukachagua unachokitaka.
Safari hii plani ni kuanzia kanisani ambapo Chris anafunga ndoa leo.
Sisi tusaidie nini?
Hapana, sihitaji kitu.
Tukiachana na Noah, tunarudi Uswahilini, tunamwona Kaniki anamuinda Chris kila
Tusaidie nini mama?
Namuulizia mwenye hili duka.
kona. Isitoshe anachukua mpaka matukio ya picha, lengo lake ni kupeleka hatari kwa kina Sikitu.
Mwenye duka umemkuta, ila kwa sasa ipo busy kidogo. Kama utamsubiri itakuwa vyema zaidi mamangu.
Baada ya kuchukua picha mbili tatu
Asante.
Basi sawa, karibu.
ile anaondoka, anakutana na mlinzi wa mzee Zumai, baba yake na Chris, Shadow. Shadow anamtemesha kilongalonga na kufuta picha, ila anampa onyo na kumwambia asimfuatilie Chris kwa sababu unaweza kupoteza maisha yako wewe pamoja na dada yako Sikitu.
Shikamoo.
Unavyomuona hapo Chris amepoteza kumbukumbu, ndipo Kaniki akagundua yote.
Sasa hamna katu dada. Karibu sana.
Fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu.
Nimekuja kumuulizia Noah. Ni siku nyingi sana sijaonana naye.
Karibu na asante sana.